Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mashirikisho na jumuiya 200 zaonesha mshikamano na waathirika wa COVID-19 wanaobaguliwa. Mamlaka za kuzima moto mjini Juba, Sudani Kusini zaishukuru UNMISS kwa msaada wake wa magari. Na leo mashinani tutakwenda nchini Kenya, kaunti ya Kilifi, kuangazia misaada ya UNICEF kwa wakazi wenye kipato duni. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Julai mosi mwaka 2020. Tumeianza nusu ya pili ya mwaka 2020. Viongozi wa jumuiya ya ughaibuni na mashirika ya kijamii kutoka kote duniani wamekuja pamoja kutuma ujumbe uliobayana na wa mshikamano na watu wanaokabiliwa na vitendo vya chuki dhidi ya wageni, ubaguzi na hata ukatili kutokana na janga la corona au COVID-19, kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya IOM iliyotolewa leo mjini Geneva, zaidi ya mashirikisho ya jumuiya 200 zinazosaidia jamii zilizoko ughaibuni katika nchi zaidi ya 150 zimetia saini taarifa ya pamoja ambayo lengo lake ni kuanzisha kawaida mpya ambayo jamii zitaweza kubaini uwezo walionao katika utofauti wao na kuweza kusaidiana. Taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na IOM kupitia jukwaa lake la kimataifa la ughaibuni iDiaspora imetiwa msukumo mkubwa na shirikisho la wataalam wa Kichina nchini Uingereza, jukwaa la maendeleo ughaibuni la Afrika na Ulaya, mtandao wa Afrika ughaibuni AND na muungano kwa ajili ya Venezuela. Akizungumzia taarifa hiyo ya pamoja, mkurugenzi mkuu wa IOM Antonio Vitorino amesema inasisitiza umuhimu wa haki ya kijamii, kupinga ubaguzi wa rangi na haja ya umoja miongoni mwa watu bila kujali utaifa, rangi ya ngozi yao na utamaduni wa walikotoka, hasa katika wakati huu wa changamoto kubwa na katika wakati wa kujikwamua na janga hili la COVID-19. Bwana Vitorino ameongeza kuwa sasa kuliko wakati mwingine wowote, usalama wa jamii yetu kwa ujumla unategemea ulinzi kwa walio hatarini zaidi. Chuki kwa wageni na ubaguzi wa rangi vinadidimiza hatua zetu za kupambana na COVID-19 na juhudi za kushughulikia changamoto za kiuchumi na kijamii ambazo ni mzigo mkubwa kwa wasiojiweza na wanaotengwa katika jamii zetu, wakiwemo wahamiaji. Ili kugeuza maneno ya taarifa hiyo kuwa vitendo, IOM inasema waliotia saini watakutana tena tarehe 8 Julai kuunda muungano wa kimataifa kwa ajili ya walio ughaibuni na kuahidi kufanya kazi pamoja kushughulikia changamoto zinazojitokeza kutokana na hali ya sasa.
Nchini Afghanistani, hatua za kuzuia watu kuchangamana kwa lengo la kuepusha kusambaa kwa ugonjwa wa virusi vya corona COVID-19 zimesababisha watu wapatao milioni 1.5 nchini humo kukabiliwa na njaa na ugumu wa maisha. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Taswira ya ukame katikati ya vilima vilivyoko kwenye majimbo ya Parwan na Kabul nchini Afghanistan, ambako tunakutana na wafugaji wa kuhamahama wa kabila la Wakuchi. Mlipuko wa COVID-19 nchini Afghanistan ulisababisha kuwekwa kwa hatua za kuepusha kuchangamana, na kwa miezi mitatu sasa jamii hii imesalia na kipato kidogo na kiasi kidogo cha chakula. Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD unasema kuwa kufungwa kwa masoko makuu kumebakiza maeneo machache ya kufanya biashara, huku mipaka ikiwa imefungwa na bei za bidhaa muhimu kama vile sukari na mchele zikiongezeka mara tatu. Wakuchi ni miongoni mwa makabila masikini zaidi nchini Afghanistan ambao tegemeo lao kubwa la kipato ni mifugo, lakini COVID-19 imekuwa mwiba. Mir Baza Mir Al-Kerli ni miongoni mwao.
دې مرض صاحب موږ باندې
COVID-19 imetuathiri sana. Hatuwezi kuuza maziwa, mtindi wala jibini. Maduka yote yamefungwa, kwa hiyo hakuna pahala popote pa kuuza bidhaa zetu.
دلته څوک راځي نه.
Sasa bidhaa zao wanauza kwa bei ya kutupa, kama asemavyo Kandra Samekto, meneja wa IFAD nchini Afghanistan.
It means that they
Ina maana wanalazimika kuuza bidhaa zao, mifugo yao kwa bei ya chini. Mfano, kwenye maeneo ya Nangarhar na Logar wanauza mifugo yao kwa bei pungufu ya asilimia 40 ya bei waliouza kabla ya janga la corona.
for the crisis.
Kutokujua kusoma na kuandika ni mwiba zaidi kwa kuwa wanashindwa kujikinga na virusi vya korona, kama asemavyo Bwana Al-Herli.
نه صاحب.
Tutapata wapi taarifa kuhusu COVID-19? Hatuna televisheni, hatuna hata umeme. Sasa tunawezaje kutazama televisheni?
Hata hivyo, mwezi Machi mwaka huu korona ilipoibuka, IFAD kupitia mradi wa pamoja na serikali ya Afghanistan walipatia mafunzo maafisa ugani ya jinsi ya kujikinga na korona ili waelimishe Wakuchi, mafunzo yakitumia picha badala ya maneno, na pia walisambaza vikasha vya kujisafi ikiwemo barakoa na sabuni kwa familia 48,000 za Wakuchi. Bwana Alheri anasema kwamba kupitia msaada huo angalau sasa wanafahamu kuhusu korona na wanaweza kujikinga dhidi ya virusi hivyo.
Na punde ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa mfanyabiashara Irene Nenani Gideon anaeleza jinsi mradi wa kuwapatia nishati ya sola ulivyomsaidia kuimarisha biashara yake. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Mamlaka mjini Juba, Sudani Kusini zimeushukuru ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS ambao umetoa msaada wa magari mawili makubwa ya huduma za uzimaji moto katika nchi hiyo ambayo miundombinu yake na huduma za kijamii vimeharibiwa kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe iliyodumu kwa takriban miaka 5. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Kutokana na uwepo wa gari moja pekee la zimamoto ambalo hata hivyo mara kwa mara limekuwa likiharibika, imekuwa haiwezekani kwa mamlaka kutoa msaada unaohitajika katika mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba. Hilo limekuwa ni tatizo kwani mara nyingi moto umekuwa ukiharibu masoko, makazi ya watu na hata kusababisha vifo hususan katika mji huo mkuu ambako jamii inaishi na kufanya kazi katika hali za msongamano. Sasa magari haya mawili makubwa yatasaidia sana kwani yatatumiwa na wataalam wenyeji wa uzimaji moto ambao mara zote wamekuwa wakitegemea usaidizi kutoka kwa maafisa wa UNMISS pindi moto unapotokea. Kwa muda mrefu hiyo imekuwa changamoto kwani UNMISS yenyewe ina wafanyakazi wanne tu wa kimataifa wa kuzima moto ambao kwa kushirikiana na wataalam wenyeji wamekuwa wakilazimika kudhibiti moto kila unapotokea saa 24 siku 7 za wiki. Mkuu wa UNMISS David Shearer anasema,
I know that you're a little short on fire trucks at the moment.
Ninafahamu kuwa mna magari machache ya kuzima moto kwa sasa na tumekuwa tukikusaidieni katika siku za nyuma, lakini ninatumai magari haya mawili, moja lina injini ambayo inasukuma takriban lita 250 kwa dakika moja na jingine ni tenki ambalo linabeba lita 10,000 za maji, ambayo inamaanisha mnaweza kwenda mahali na kuna moto, kutakuwa na maji ya kutosha kuuzima moto.
Fire, there'll be enough water there to be able to put the fire out.
Pamoja na magari, UNMISS pia imetoa vifaa vya kujikinga zikiwemo suruali na jaketi, buti pamoja na kofia ngumu na vifaa vingine. Mkurugenzi wa huduma ya uzimaji moto katika jimbo la Equatorial ya Kati, Meja Jenerali Pascal Lado anashukuru.
It has been quite a good time with the UNMISS firefighters.
Umekuwa wakati mzuri wa kuwa na askari wa zimamoto wa UNMISS kwa sababu wakati wowote kulipokuwa na moto mjini Juba, tungeweza kuomba msaada wa UNMISS na majibu yao yalikuwa ya haraka. Sasa kwa kuwa wametupatia malori, tutaweka juhudi zetu ili kulinda maisha ya watu na mali ili waweze kuishi kwa raha.
People's life and properties so that they live comfortably.
Wataalamu wa UNMISS wanatoa maelekezo ya jinsi ya kuyatumia magari haya wakati askari wa zimamoto wa Sudan Kusini wakiondoka katika eneo la makabidhiano kwa furaha wakiyaendesha magari yao haya mapya.
Then in the future we'll be able to do it more effectively.
UNMISS imeahidi kutoa mafunzo zaidi na msaada kuhakikisha kwa pamoja wanaweza kulinda raia na mali zao ili waweze kuuona mustakabali mpya ulio bora.
Na sasa ni mashinani ambapo tunakwenda nchini Kenya, kaunti ya Kilifi, kuangazia kazi ya mradi wa pamoja kati ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wake kwa kuwapatia nishati ya sola wakazi wenye kipato duni Vijijini na jinsi unavyowasaidia kuimarisha maisha ya wanajamii kama Irene Nenani Gideon.
Business yangu ni ya kukanda mahamri. Tangu nianze nilipata hii sola, nafurahia sana kwa sababu nikiamka saa 9 navuka na kanda mahamri, kukicha naenda kuyauza kule kwa barabara. Lakini kwa wakati huu mahamri yangu yalikuwa yanaonekana ni mazuri mpaka nikaajiriwa huko. Kwa hivyo huwa ninapika yangu, akiisha ndio nayapikia wale wengine kule. Na huwa yananipatia faida, napeleka watoto wangu shule, hospitalini naenda kuwapeleka watoto wangu hospitali. Tena wanunulia hata nguo. Hapo mwanzo nilikuwa nikipika kilo 1, lakini sasa naweza kupika zaidi ya mifuko 3 kwa siku moja.
Shukrani sana UNICEF na wadau. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia ili kuona video zetu subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu ni Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.